Yo, yo, what up, what up? Welcome to the A Side Podcast. Hapa ndio sipiga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. So, nataka tupige history ya Anthony Joshua. Hmm? Mzee huyu boxer jo karibu a kick the bucket. So, Anthony Joshua hapo hivyo kuna vile alikuwa side za Nigeria, I think ni on jana. Hiyo accident ili happen jana. Walikuwa wameishia Nigeria na mabeshto wake watatu. So cause hata kuna video zinaonekana hapo kwa mtandao wakiwa wote watatu kwa airport wakisema ndio tumefika Nigeria nini nini. And hata wanaonyesha hiyo Lexus fulani hapo ya black iko hapo, unajua tu ile yenye wanatoka airport. So vile alitoka airport wamechukua highway fulani wanaishia huko kwa who doesn't know Anthony Joshua ni yule boxer fulani ni Britain. Hata nilikuwa dhania ni wa mzee wa US, kumbe ni wa Britain. Ni Britain, ni champion. Hata juzi alishinda like a week ago, akashinda almost 90 something million dollars. So ni msee ume na play hapa, boxer mkali sana. So vile walifika huko Nigeria wakienda ocha kwao. Cause huyu msee ni maparo wake ni wa Niger but wanaishi UK. So grandparents wanaishi Nigeria. So that's why alikuwa ameishia mtaa kuspend some time na grandparents. So kwa hayo wakiishia huko ocha kwao wakapata accident. Na this accident is that kulikuwa na lori imepark on the side ya highway, so walikam kama wameingia na cheki. So vile hiyo accident ilifanyika, wase wawili wakadedi. Huyo mmoja inasemekana ni assistant wake, personal assistant wake, na huyu mwingine ni coach, personal trainer, na huyu mwingine ni coach wake. So hawa wase wawili wakasonga hivyo. So but wase wawili wakasurvive, driver huyu boxer Joshua na hawa wase wengine wakadedi wase wawili. But hiyo accident ilikuwa ni tricky sana. Hii ina play hapa juu pia hata wase wakikam kwa scene ya accident, juu unapata bado ni kama ndio amegain consciousness, alafu anaulizwa rada uko aje, uko aje, anaambia niko poa, niko poa, alafu anashuka. Yes, ungetell ako in pain, lakini pia naweza imagine hiyo mshtuko. Unajua the impact hushtua mtu once, hii inakuanga ni serious sana. Juu mlikuwa mna move mkasimama tu once, hiyo impact inakuwa ni ngori. So akaokolewa hapo hivyo. Sasa the sad thing ni hakuna ambulance ilikam, hata si ati alikujua na chopper or anything. Makarao walikam, ni aje, ingia gari ya makarao tukupeleka hosi, ile tu ya mtaa, ile tu ya ni aje, ingia hapa kwa gari tukupeleke hosi, msaidieni tumuingize kwa gari tuende hosi. So inakuwa ni si image fiti jo. So nikaona pia si wote uchoma juu saa hizo hata maybe hata mtaa mkiita ambulance haina mafuta, mtatuwekea mafuta kwanza, unashanga hizi ni shida gani, tumeanza hata mjakuja. So nikacheki ai ai ai, hapa yenyewe hapa ni kuchoma. Na sasa hiyo ujue sasa inakuwa inaonyesha to the whole world ni aje huyu msee amepata accident na hata hakuna ambulance ilikam, hakuna chopper ilimtoa hapo. Manzie jo cheki, watu ndio tu walimuokoa tu, makarao wakakaa wakambeba wakaishia. So hata sasa gava nayo ikakama out ikasema hawa wasee walikuwa na overspeed na walikuwa na overtake. Sasa hata maswali ikaanza kuraise from hapo, nyinyi mmejuaje walikuwa na overspeed na walikuwa na overtake? Hii place haina kamera, hakuna anything, hakuna speed limit, hakuna shit. Wakitafuta signages hakuna, cameras hakuna. Nyinyi mmekamaje to this conclusion that hawa walikuwa na overspeed? Hata it is sad, kuna wase wawili walipass na yeah, walisurvive yeye na driver. But that shows that we need to do more. Kwa sasa hii truck, how comes hii truck iko kwa road na imestop kwa barabara hivyo tu? So ni kumaanisha if hakukuwa na warning signs some, unajua sijui inaitwanga some meters away from the truck. If gari yako ime break down kwa barabara, si unajua kuna ile yenye unaweka ka signage na hapa nyuma bali kidogo, ndio nikikaa mtaiona nikuondokee, ama matai ama kitu yoyote. So sijui ni aje ama hapo unapatanga sometimes unapata kama ni sini truck definitely sometimes haiko peke yake, tuseme most inachekingo si wawili, utapata mse mmoja hapo nyuma akiwavia wase akiwaambia aje, slowini down, piteni hivi, kuna vile gari imekwama hapa, but hapa kukuwa shit. Juu hata ingekuwa na kitu ya kuwa warn, amko na ile signage tumeweka huko na hii ingine, ama huu msee mkumuona akiwave. Kwanza ilikuwa very sad, hiyo ni very sad. So truck inaweza achwaje tu hapo? Mzee, ingekuwa ni mbaya jo, ni mbaya, ingekuwa mbaya. So.
Hiyo ni kitu moja. Hiyo ni kitu ya pili. Kitu ya kwanza ni hizo speed cameras. Makarao kusema tini alikuwa na overspeed na kuovertake. Kitu ya pili ni aje hii truck ilikuwa imepakiwa kwa barabara? Hata kama ilikuwa imespoil, si mnaweka kitu ya kutuambia ni aje, be aware kuna gari imespoil hapa mbele, ni kuweni rada, pitini side nyingine. Na cheki. Tena ambulance, hakuna ambulance inakaa, hakuna nini. Na huyu msee kulingana hata manze na ile do yote yenye alishinda juzi, unge expect ako in such kind of a situation. Juu hata kama sikumuona tu akitoka kwa hiyo ndai, hata si zingeamini. So inaonyeshana bado tuko a long way to go. Jo, sijui hizi gava zetu hajafanya nini. Inafaa ikuwe makameras kila mahali. Every place inakuwa na place ya ambulance. Let's say kama huku, if accident ifanyike hapa nje, hapa kwa hii barabara, hapa hapa kuna kuwa na barabara hapa. Hapa kuna highway. Accident ifanyike hapa. From ambulance itatake kama hiyo ambulance inakuanga wapi? Inakuanga wapi? Ile sasa hizi hapa kuna highway na kuna kishaki kibigi hapo, but ile side ingine ya highway kuna point ya ambulance. Kuna kashed tu kameko hivyo na kameko hiyo nini ya hosi, unaweza tell imeandikwa ambulance. So ambulance hupaka hapo 24 hours unless wana respond anything to hii area. So in case of anything, hata hapa niwapigie niambie na aje jo, kuna vile nasikia jo roho nikaa nataka kusimama within 3 minutes. Juu nikuwasha tu lights, atakuja kama amepita lights zote, akuja hapo within 3 minutes ashafika. Kama ni accident, by the time mimi nisikie impact hapa na nitoke, niko sure nitapata makarau ama ambulance ishafika. Juu unajua hiyo kitu nakonga tu ni kwa radio. Wanasema ni aje mse wote ako within area fulani, respondini hapa. Kidogo kidogo unacheki wase hapo wamekama. Wanakuatendia nini nini basi. Na within time wa kwanza anafika, unakonga ukicheki mataa hii side na mataa ile side, gari tu zinakaa zimewasha. So kama ni accident, hiyo scene kwanza inablokiwa na magari, mwezi ona shit. Ambulance wanaangalia msee nini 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 nini. Na inakuwa ni kitu kwa fitu unaokolewa haraka, kila kitu iko catered for by gava. But hizi gava zetu kila saa tu ni kutuangusha juu wenyewe health system iko mbaya, iko mbaya. Kama hatuwezi pigia ambulance na itukujia hadi wapi? Mzee sijui tutajafanya nini jo. Msee mmoja ataja ingia hapo na ikue. I think hii health system inafaa ikuwe ni national government inaishughulikia. Hakuna county hata msijenge hosi ama anything. Tutajenga hosi zote. Tutakuwa tunalipa madoki vile tu kama education. Juu sidhani ai, lakini pia wanajenganga mashule. Ya, sijui tutajaifanya nini. Hii kitu ya magavana na nini na shukingi tulijipiganga kitu. Juu tuseme kama huku hakuna governor, hakuna nini. I think kuna ma leaders fulani wao huchaguana, but wao ni between wao wanawajuanga. Juu sometimes unaweza ona wameweka mabano kwa barabara, na nikiuliza msee anasoma Kiarabu ananiambia kuna ka election kanafanyika, ni kama ka senate, ni kidogo sana, wase wabigi wakuwa elected. So unapata kama huku hosi ni gava, public transport ni gava, hakuna hata mati ya msee, zote ni gava. So unapata kama ni hosi wamezijenga venye huwezi enda far bila upate hosi mahali. Mi hapo penye niko in 10 minutes naweza fika hosi bigi. Wherever huko unapata hapo karibu kuna hosi bigi. Na apart from that kuna hizo ambulance centers za ambulance. Ni kukuchukua tu na kukupeleka. Unacheki? Kitu ya haraka na unapata kila mtu ako equal sasa. Equal in a such a way that unaweza access health facility from any point wa uko haraka, either by gari kuenda ama by ambulance kukujia, ni faster. Unaona? So manze jo inabidi gava yetu zaache kuchoma jo. So manze jo pole sana kwa hao wasee wenye walipass jo, RIP. Najua pia imemhit hiyo loss jo at once ni kitu mko mna expect, mnaenda ku celebrate jo mfunge mwaka alafu hiyo mpate accident kama hiyo. Na hiyo vida nikicheki vile alikuwa ameketi bado before atoke. I think ni kukaa hapo na cheki jo wase wawili hapa hivi nikawa yuko. Mimi niko nimebaki na nimebaki nikikaa aje. Juu kuna vile pia wase wanijua na mimi nakaa aje. Apart from that, from here now nitakuwaje mentally, nitakuwaje? Nitakuwa niko sawa. Juu na imagine if impact, kuna siku tulikuwa kwa mataa huku tu. Sisi tukiishia Tulikuwa tunakaribia mataa, so mataa ikaanza kublink. So msee alikuwa nyuma yetu alikuwa amepiga hesabu that sisi tutapita mbio before ifike red. So ilianza kublink, tukifika hapo kwa mataa ikaturn orange, driver wetu akasimama. Unacheki huyu msee wa nyuma anadhani sisi tutavuka juu tuko na ka allowance ka kuvuka mbio. So yeye pia anajaribu kuvuka na sisi, na ndi sisi hatukuvuka. Driver akasimama, msee akakam kama ametuchota nyuma, pap. So alikanyanga brake, yes, but still tulifikiwa. Hakukam kama ati ametuingia na speed. Vile aliona sisi tumekanyaga brakes, pia yeye alikanyaga, lakini alikuwa amekam sana, so alitugonga kidogo. Nilikuwa nimeketi hapo nyuma na impact vile nilisikia na tukatoka nje kuangalia gari haijabondwa sana, lakini mbona hiyo impact? So nikakuwa like, ai, na what if ni kugongwa vizuri kama hiyo yao vile waligonga kitu, hiyo impact ni kali sana, ni impact ingine ngori. So anyway, yeye kupata ma injuries, alipelekwa hosi hapo akatibiwa kiasi kiasi, wakasema ni minor injuries, alafu akaenda taken out of the country kwenda kuchekiwa for further treatment. Definitely lazima wangemtake out of the country juu atakuwa like hamuna ambulance, acha tukamscan, hey, kuja tukakuscan bado. Unajua wewe, hii ni do, wewe, hii ni do inatembea. And then another thing hata nimefikiria tu saa hizi, huyu driver wa hii gari I think nilisikia alikuwa amekuwa hired kuwa pick kwa airport na kuwa drop gari. Sijui kama ilikuwa ni yao, but I think na hiyo do mnafaa mnakuwa na driver wenyu na ndai zenyu. Nataka kujua ndai zetu ziko aje. Hii gari inakuwa na shida ya breki, inakuanga aje? Mnakuwa tu mko na ndai zenyu. That is if hii ndai kuwa yao. Juu ni Lexus, wanasema ni gari fiti sana, ni Lexus. Lakini tena if driver alikuwa hired for that thing kumpick tu kwa airport hiyo siku tu, unajua pia anaweza kuwa na huu ni msemi huona kwa TV, siamini nimembeba hapa nyuma, halafu naweza kuwa niko too excited na kanyaga tu na kanyaga tu, unaona, and due to that tukuwa involved in an accident. But nashuku sana wanaweza kuwa ati ana driver juu ai, do unashinda na do ya kulipa driver na ako Nigeria, una import hizo magari zinakaa huko, wewe unamlipa tu driver hapo ku maintain na kumove move nazo around gari sichape. Sidhani wanaweza kosa, but ingekuwa kama driver, if mimi leo niende niambiwe nibebe tuseme nani suicide, jo nitakuwa suicide, jo ni mtu wangu mimi msikiza daily, nakola kibuda tunaweza hata gongana. So anyway, acha tuone itakuwaje. Hapa ni Eastside, like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace out.
Nigerian authorities say Anthony Joshua's car was speeding and lost control while overtaking, rammed into a stationary truck that was well parked on the side of the road. Two people were killed and Anthony Joshua suffered minor injuries. He was in the back of this Lexus SUV driving along the Lagos-Ibadan Expressway. He has said on social media previously that his grandparents live in Ibadan, so he likely was heading in that direction. Social media video show Anthony Joshua being pulled from the back of this car. He's in obvious pain, a crowd gathers, and then he's driven away where he's receiving treatment in hospital. There's been no statement from Anthony Joshua's management at this time. Nigeria's Federal Road Safety Corps says the primary causes of the crash were excessive speed and wrongful overtaking, and they say these are serious traffic violations that are among the leading causes of fatal road crashes on Nigerian highways.